Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zuchu ameendelea kupromoti ngoma yake ya Inama ambayo inakuja hivi karibuni. Lakini naona challenges zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Challenges zimekuwa ni nyingi mno. Ngoma inaitwa Inama na hapa bwana naona kwenye kila challenge au kwenye kila video kwenye kila video comment ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Watu wanaisubiria hii ngoma kwa shauku kweli kweli. Ngoma bado haijatoka lakini mapokezi yanaonekana ni makubwa sana. Na huyu hapa Zuchu amekuja na kuposti tu na kusema amkeni, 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 tuiname, amkeni tuiname. Unainama, unainuka, alafu unaigusa, unafanya kama unashuka, unainama, unainuka, unaigusa, alafu unafanya kama unashuka. Sasa nicho tu kipande hicho kifupi hicho, lakini challenge za watu kiukweli ni nyingi sana. Huyu anasema hata hatujampata Amanda, unataka tuiname tena Zuchu. Zuchu akaja akasema baby tuiname, tutamtafuta tena after 2 weeks. Zuchu unajua wana GPG, tunakudai video yetu ya mwizi. Anasema kabisa mwizi tunahitaji video. Anajisahaulisha jamani, Zu, tufikirie mwana wetu, mai wetu. Video tayari ipo na Diamond Platnumz ndio video king. Sasa sijui mbona anaiweka ndani. Huyu akaja akasema inama tu ndugu yangu. Huna namna, huwezi jua, unaweza ukamkuta uvunguni kajificha Amanda. Anasema Zuchu warejeshe tena madansa wako wa zamani. Huyu akaja akasema tuwataki. Anasema kisa tumeshavuka huko. Hatutaki mikosi sisi. Anasema tuwataki, waliopo wanatosha. Anasema waje kufanya nini? Ashurei anatosha pamoja na wenzie. Khadija Kopa akaja kwa kimoja moto. Zuchu akaja akamjibu kwa kumwambia Malkia, nasubiria tufanye challenge yetu. So Zuchu akamwomba mama yake hapa wafanye challenge pia ya inama na kuinuka na kufanya kama unagusa kisa. Huyu anasema unataka kumvunje kiuno mama yetu eh? Jamani nitafanya kwa niaba yake, muache mama yetu Zuchu. Watanzania tunanaombeni support yenu. Okay. Huyu anasema nawapenda sana jamani Zuchu na Malkia, shemeji la taifa kwenye ubora wake. Sasa huo mkwaju Simba aweke sauti nyuma ya sauti ya Shemshem au verse kabisa, ndo itakuwa balaa mara 100,000. Huna baya shemu wetu. Hii ni kali, sio ile uliotoa majuzi kati. Huyu anasema hujui English ndio maana unaona ni mbaya. Anasema this match is dancing like Diamond Platnumz. Huyu anasema ila Zuchu, so by the way, huyu hapa anasema katika wimbo ambao Zuchu huwa inama acheza yake ile ni kama acheza Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Down Down Down. Ila Zuchu kiukweli wewe ni princess wa Tanzania na sasa hivi Nandy hana ngoma kali yoyote. Zuchu unazidi kumzidi tu. Huyu anasema kwani huwezi kumsifia mtu bila kumkosoa mwingine? Huyu akaja akasema Zuchu mahit song na kuinama tu hakuna namna, ni kuinama tu hakuna namna. Anasema tutafanyaje sasa na ndio hivyo kashasema ndugu yangu. Haya, kwenye video awepo Baltazari. Huyu anasema tumemtafuta sana Amanda, tuinameni tupumzike kidogo. Anasema huku tukishushia kwamba huku tukishuka alafu nasikia tunamtafuta tena. Huyu anasema umeenda Kenya siku moja tu pakapoza. Anasema vibe limerudi tena. Huyu anasema Zuchu kwenye kuigusa unagusa nini sasa? Anasema bila matusi mziki hauendi kabisa. Huyu anasema hii ni maajabu. Huyu akaja akasema nimesikia one leg.
Kwamba nimesikia one leg. Okay. Huyu anasema nakukubali sana Zuchu, the queen of dance. Zuchu si utoe hiyo nyimbo na sisi tupate hela. I wish Zuchu kwamba I wish Zuchu huu wimbo ufanye na Diamond Platnumz please. Kila dakika na inama, mi sasa hivi sitaki kitu kingine zaidi ya kuinama. The way nampenda Zuchu, jamani. Haka kanyimbo kamenibamba sana. Uitoe tu bwana hii ngoma. Hili goma litakuwa na balaa kali. Unafanya vizuri sana, natamani sana kuwa kama wewe. Sulete hilo dude da Zuchu kwenye bendi, maisha yetu yaendelee. Hakuna msanii wa kike Tanzania wala East Africa anayekuzidi Zuchu kwa hit. This is fire, another hit song. Biti kama la kwangwaru vile. Hauna mpinzani Zuchu. Ukiwa unafanya investment kubwa kwa mwanamke wako nani wife, weka pia percentage kubwa kwa maumivu baadaye. Investment ni direct proportion to pain kama ukipigwa tukio. Investment in term of money, time, etc. Ndio kitu kina watesa sana watu wengi baada ya kuachwa na wanawake zao. Usiruhusu demu akae upande wako kutokana na kumpa material things. Hiyo ni upuuzi mkubwa. Usiruhusu demu awe na wewe as if anakuonea huruma. Bro, wewe ni wa juu sana. Sema unapuuza potentials zako kisa sexy. Lastly, value a woman who reciprocate your value, kwamba your love and effort, hautokuja kujutia. Okay. Huyu anasema Zuchu habibi, come to Uganda mama, tunakupenda sana huku.